Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 3, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Tunaendelea na tafakari ya neno la Mungu ya kwamba unahitaji kutegemea fedha roho ili ufanikiwe kiuchumi kuliko kutegemea fedha mwili. Na hii ni kwa sababu fedha roho haina mipaka, haina mipaka. Utafanikiwa sana ukitegemea ile sehemu ya fedha inaitwa roho. Kumbuka fedha ina maeneo matatu kama ambavyo tumejifunza, ina eneo mwili na nafsi na ina roho. Tegemea fedha roho itakupa mafanikio zaidi kuliko ile fedha nafsi. Na tulikuwa tunaangalia kwa siku hizi nafikiri mbili zilizopita tafsiri ya neno fedha kutokana na neno la Kiebrania linaitwa kesef, linaitwa kesef. Na tayari nimekupa maana mbili ambazo zinatokana na tafsiri ya kwanza ya kuchukua neno la kwanza na neno la mwisho ambalo ni ke na fu, na unapata neno kaf nililokuambia ni viganja vya mikono na nyayo za miguu, na nikakupa maana yake kwamba lazima utengeneze kitu, uwe mbunifu kwa kutumia mikono yako kama vile Mungu alivyomuumba mwanadamu kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, lakini pia miguu yako ihusike kupeleka hiyo bidhaa sokoni. Mhubiri 10:15 inatufundisha mambo mawili zaidi, ili kazi yako isihesabike kuwa kazi ya mpumbavu, isihesabike kuwa kazi ya kukuchosha, maana yake isiwe na faida. Sharti ujue njia ya kuendea mji, ujue soko liliko. Maana yake hakikisha kabla hujabuni kitu, fikiri soko kwanza, fikiri soko kwanza ndipo ubuni kitu. Ndio jambo ambalo tumejifunza siku mbili hizi. Leo nataka nikupe tafsiri ya tatu ya kutoka kwenye ile neno kesef ambalo tunatumia lile neno la katikati. Kumbuka nilikwambia nachukua neno la kwanza na la mwisho unapata tafsiri, na neno la katikati nalo limebeba maana ambalo ni lile neno se, neno se, neno se. Na neno se kwa Kiingereza ni circular shape, circular shape au umbo la duara au mzunguko, au umbo la duara au mzunguko, ndio maana yake kwenye Kiingereza na Kiswahili chetu. Na hii inamaanisha kwamba kiroho, ili fedha yako iwe na thamani, lazima izunguke, lazima izunguke. Kumbuka ile ya jana, lazima ikwende sokoni, utembee uipeleke sokoni. Sasa tunasema fedha yako lazima iwe kwenye mzunguko. Utaona mfano huu vizuri sana kwenye Mathayo sura ya 25 mstari ule wa 14 hadi wa 30, habari za wale ndugu waliopewa talanta. Talanta zimetajwa mara mbili nafikiri tu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 18 na ile sura ya 30 ya 25. Na sura ya 25 inatuambia habari ya watu waliopewa talanta, na mmoja alipewa 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa talanta 1. Biblia inatuambia aliyepewa talanta 5 alizidisha, akafanya nayo biashara kama walivyoelekezwa. Aliambiwa mkafanya nazo biashara, akawa nazo talanta 10 bwana wake aliporudi. Alipewa talanta 2, akawa na talanta nyingine 2, na talanta 5 bwana wake aliporudi. Lakini aliyekuwa na talanta 1 hakuzalisha. Biblia inasema aliificha. Kwa nini? Kwa vitu fulani fulani ambavyo alivitaja. Alimwogopa bwana wake kuwa ni mtu mkali, anavuna asipopanda, na kwa hiyo akaogopa, akaificha ile talanta yake, akasema Bwana, unayo iliyo yako uliporudi. Kwa hiyo huyu hakuizungusha. Kusoma yale maandiko utaona mambo mawili makubwa. Moja, hakuizungusha. Mambo matatu, kwa sababu hakuizungusha haikuzaa. Kwa sababu haikuzaa, bwana wake akampa adhabu, akampa adhabu. Na alivyokuja kumsemesha, na anamsemesha, fedha yangu ilitakiwa izunguke ili kuepukana na hizi adhabu. Angalia sura ya 25 Mathayo mstari wa 24, tutafupisha wewe soma kuanzia wa 14, lakini mstari wa 24 mpaka wa 30 anasema, akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Akaichimbia ardhini. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ili kupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningeipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakokiliwa na kusaga meno. Kwa hiyo unaona huyu alificha talanta, alichimbia ardhini, aliondoa kwenye mzunguko. Na unaona bwana wake akimsemesha jambo analokuambia kwamba ilifaa uiweke fedha yangu kwa watoao riba, maana yake ilitakiwa izunguke, ningeipata iliyo yangu na faida yake. Fedha isiyozunguka haina faida, haina thamani. Na kwa sababu haina thamani, matokeo yake ni adhabu, kama huyu bwana alivyotupwa nje, tupwa nje kwa watesaji na kwako na mahangaiko. Na kwa hiyo fedha yoyote ambayo umeizalisha mkononi mwako Hakikisha unaizungusha. Fedha isiyozunguka inakufa, inapoteza thamani, inapoteza thamani. Usiwe na mahaba na fedha ukiipata kiasi kwamba hutaki kuiachia kwa kuogopa kuipoteza. Kuogopa kupoteza kimsingi ndiko kupoteza kulingana na Biblia, na thamani ya hiyo fedha inaondoka. Hakikisha unaizungusha fedha. Ziko njia nyingi za kufanya biashara, nyingi za kufanya. Kama unaogopa sana biashara, ushauri wangu utakuwa kama huyu bwana alivyompa mtumwa wake, wako watoao riba. Kuna sasa njia nyingi za kuwekeza. Kuna mifuko ambayo unaweka fedha yako, wao wanaizungusha wanavyojua, na wanakupa sehemu ya faida bila wewe kuwa na pressure ya kwamba utapata hasara. Kipato chako au faida yako inakuwa imekwisha kuamliwa, na kwa hiyo huna wasiwasi. Wao ambao wanajua watakakoziweka. Unaweza kufanya namna hiyo. Mabenki siku hizi anachukua fedha anaweka kwenye vitu vinaitwa fixed deposit. Unawapa hela yako, unakubaliana na mkataba wa mwaka, wanakuambia faida watakayokupa. Hakikisha usiweke tu fedha. Na washauri watu kimsingi, hata akiba, ile fedha tunaita ni akiba, usiweke tu kama akiba isizae. Hapana, fanya kama uwekezaji, kama investment. Of course tunajua sifa ya akiba ni fedha ambayo ukiitaka unaipata ndani ya masaa 24, haraka uweze kuipata. Kwa hiyo tengeneza mkataba au uwekezaji ambao utakuhakikishia unaipata kirahisi, lakini usiache ikakaa bila kuzaa tu. Umeweka kwenye account kwamba unaweka ni akiba au kwenye kibubu imekaa. Ukiweka tu kwenye kibubu haikusaidii. Hakikisha fedha inazunguka, hakikisha fedha inazunguka. Na ndio maana ile neno la Kiebrania linalotokana na neno kesef se circular, circular. Fedha ili ipiki thamani lazima izunguke. Mungu akubariki sana. Kesho tukutane tena saa 12 asubuhi kwenye kipindi hiki cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Naamini unabarikiwa. Hakikisha unafanyia kazi haya tunayoongea ili yaweze kuwa ya thamani kwako. Usisikilize tu kama story. Kila siku jiwekee lengo la kuchukua kitu kimoja na kukifanyia kazi. Mungu akubariki sana hata tutakapoonana tena kesho asubuhi. Amen,